Ninajua pia umesema huku kwa mitandao. Swali langu la mwisho kwa dakika moja, uko na new play.
Niko na maneno mingi ya kusema, mbona unasema ya mwisho?
Maanake najua muda umenipa kidogo.
Mimi niko hapa. Mimi niko hapa. Mbona una haraka?
Najua muda hilo ndilo swali langu la mwisho.
Yeah.
The new play umesema Who Killed
Amolo.
inahusisha nani na nini?
Nani aliua Amolo kwa Kiswahili?
Ehe.
Yeah.
Inahusisha
Inahusisha tu kwanza ni play ambayo iko na kitu inaitwa parallelism ama juxtaposition plotting. Hiyo inamaanisha kwamba tuko na plot ambayo iko literal, ambayo inasemekana kwamba iko vile ilikuwa maisha ya Amolo akiwa hai na vile alipigania vitu yake na mpaka vile alikufa. Na tuko na maneno maswali ngumu ngumu hapo ya kuuliza. Na
hii inahusisha hayati Raila Odinga?
Amolo, tunaongelea Amolo vile alikuwa anaishi na vile alikufa. Tungependa kujua, umeona ule Salah, ule kijana ya Raila ule, anasema alikuwa na baba wakati wa mwisho. Unaona Winnie Odinga anasema alikuwa na baba wakati wa mwisho. Lakini wote hawasemi walikuwa na baba wapi. Raila alikufia Kenya ama alikufia India?
Maswali ambayo
Tunauliza maswali. Wewe Musalia Mudavadi ulitumwa kuleta mwili wa Raila kule India. Hata hukufungua casket kuangalia kama ulikuwa unabeba kitu. Tutauliza maswali, kwa nini walikataa tu view mwili ya Raila airport? Kwa sababu walijua kuwa na kitu hapo ndani. Kwa nini hawakupeleka mwili wa Raila?
Huo ndio mchezo wako.
Ngoja kidogo. Si sasa umeniuliza swali.
Najua muda umenikamilikia.
Tena we relax.
Ehe, muda umekwisha Cleophas Malala.
Inafaa tujiulize maswali. Mbona wale watu wa karibu wa Raila hawakwenda kuchukua mwili wake? Mke wake Aida anasikia bwanake amekufa, yeye anakaa, hakuwa naye kwa hospitali, yeye anakaa kwa nyumba, anaenda kuletewa mwili wa bwanake. Inafaa tuulize kwa nini mwili wa Raila haukuenda hata kwa nyumba ya Raila Karen?
Ni maswali ambayo nitafuatilia.
Kitamaduni mpaka mwili wako uende kwa nyumba ambayo umekuwa ukiishi.
Ni maswali ambayo Cleophas Malala tutafuatilia katika labda huo mchezo wako.
So maswala haya na utapata kwamba wale watu ambao walihusika kwa kifo cha Raila walikuwa nataka hivyo, ndio walikuwa wanataka ODM ipasuke. So we are going tunaenda kuangaza hao watu na kuwamulika na tuseme ni nani haswa.
Hauoni hili linaweza kuleta mgawanyiko?
No, lakini mimi ni dhana ambayo liko kwa kichwa yangu.
Asante sana. Je, katika swala la upinzani, upinzani wenyewe bali na Rais William Ruto kusema hamna ajenda, kuna wengi wa Wakenya wanahofia huenda hata hamtafika pale mbeleni katika uchaguzi mkuu mwaka 2027 mkiwa pamoja, maanake kuna kutoaminiana katika upinzani wenyewe.
Hiyo ni propaganda, na ukitaka kujua kwamba serikali hii imeingia maji tumbo, yani ina wasiwasi, kwa sababu ukiangalia sisi tuko pamoja. Ukiangalia juzi tumekuwa kule Othaya, tumekuwa na Martha Karua, tumekuwa na Rigathi Gachagua, tumekuwa na Justin Muturi, tumekuwa na Matiang'i na Kalonzo. Mimi mwenyewe nimekuwa pale, Eugene Wamalwa amekuwa pale, tuko bado pamoja. Na ile wasiwasi ambao wako nayo, na unajua ukitaka kujua mtu ameingia baridi ni kwamba kwa nini hao wako na wasiwasi wanaongea juu yetu na wanasema sisi tuko weak. Ni kwa sababu William Ruto amepiga hesabu yake, ameona ingiani. Na hii hesabu amepiga namna hii. Ameona kwamba mlima, ile kura ya mlima ambayo inakujanga kama block, sasa hivi Uhuru Kenyatta na Rigathi wameshikana, hiyo kura itakuja block.
Hapo kwa Uhuru Kenyatta kushikana.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo nimalize. Sasa unajua, ngoja nimalize hesabu. So kura ya mlima Kenya ikikuja kama milioni 5. Kura ya Wakamba iongezwe karibu milioni 3. Kura ya Wakisii iongezwe. Kura ya Waluya ile ambayo sisi tutaleta, mimi Natembeya, Eugene Wamalwa na wengine, wa Masai. William Ruto ameshapiga hesabu, amegundua hesabu yake haiingiani kabisa. Ile jambo ambalo amefanya, ameamua kwenda kutafuta ODM. Sasa hivi mkataba wao na ODM, ningependa kuambia Wakenya kwamba William Ruto is not engaging ODM. William Ruto is engaging the Luo nation. Kwa sababu ODM ilikuwa nini ya kitaifa. Sasa hivi anaongea na Oburu Odinga, anaongea na Gladys Wanga na huyu MP mwingine wao kutoka kule Homa Bay. Hakuna hata kabila ingine kwa meza wakiongea na. Ndio unaona mikutano za ODM siku hizi zinafanya kwa Kijaluo peke yake.
Endapo
So William Ruto ameenda amegawanisha ODM machungwa katikati. Na nitakwambia interest yake, interest ya William Ruto ni kugawanisha hiyo ODM, ni kuvunja hiyo ODM. Sababu hapendi wale watu ambao wako strong. Wewe jiulize, Liz, baba aliaga, alikuwa kule India. Lakini ili ODM wali replace baba hata kabla waone mwili yake. Gladys Wanga na Junet waliita mkutano haraka. Wakapeana, waka replace baba. Party leader ambaye amekuwa 20 years. Hawakuwa wamemuona hata kwa macho. Walikataa kwenda kuchukua mwili ya baba kule India.
Wakaachia kina Murkomen ambao walikuwa wanapiga baba kila siku kwenda kuchukua mwili wa baba.
Endapo hii ODM,
Hao walimkana baba kwa kifo yake, wakamtoa kabla alanda hata JKIA.
Hii ODM ambayo unaongelelea, endapo leo itataka kuja upande wa United Opposition, mpo tayari?
Sisi tunasema mtu yeyote ambaye ako na dhana ya kutoa William Ruto akikuja upande wetu tutamuunga mkono, kwa sababu William Ruto amedhorotesha nchi hii yetu. Ameangusha nchi kabisa. Maisha sasa imekuwa ngumu kuliko vile ilikuwa ngumu pale awali.
Umezungumza.
Ameamua sasa yeye ile pesa kidogo ako nayo anunue viongozi. Leo nimeona akijisifu ati kwamba kesho watakuwa na mkutano wa aspirants, na hajaiona kwamba chama ambayo imeandikisha 12,000 aspirants. Ningependa kuambia William Ruto, hao watu wanakujia pesa. Wameona una pesa mingi sana katika State House, wanakujia pesa kwa sababu kurejesta kama aspirant ni shilingi 5,000 pale kwa UDA. Hiyo ni biashara mzuri sana. Si mimi leo narejesta shilingi 5,000, alafu naenda State House napewa 100,100. Kwa sababu ukiangalia ile process vile walichaguliwa, walichaguliwa kwa njia ambayo haikuwa ya kuleta watu pamoja. Walikaa chini na ODM ambao tayari ODM walikuwa serikali, wakachaguana wakakubaliana. Ukiangalia kila commission ambaye ako pale aliletwa na mtu ambaye ako kwa serikali ama alikuwa anafanya kazi katika ofisi ya serikali. Lakini sisi tumesema kwa sababu hayo yalipita, sasa hivi tuko na tume kisheria, tunaenda kuhakikisha kwamba tumehakikisha kwamba all the processes zenye wanafanya they are free and fair. Na ukiangalia kidogo tuli raise mambo ambayo pia tulijadiliana nao na tukawaambia basi watupatie ripoti katika by elections ambazo zimepita. Tuliona mambo ambayo ilifanywa mabaya kama yale ya fujo. Ukiangalia kule Malava, watu walikuwa wanatumia fujo mpaka wanakata watu matumbo. Ukiona kule Mbeere, waziri anaingia kwenye polling station na bunduki na kutaka kutisha watu. Tukasema kwamba ilikuwa makosa sana IEBC kunyamaza, na mpaka saa hii hawajasema chochote. Tukawaambia kwamba na kuwakumbusha kwamba mwaka wa 2007 and 2008 ni ile tume ya ECK ambayo ilileta fujo Kenya yetu. Tukawakumbusha kwamba hii Kenya pia hao wanaishi katika hii Kenya, pia hao ni wazazi katika hii Kenya na familia zao ziko katika hii Kenya. Kukiwa na fujo katika hii Kenya, sisi sote tutaumia, na fujo huanza na elections ambazo sio za haki. So sisi tumesema kwamba kusaidia Kenya yetu ni lazima tuanze kufanya haya mazungumzo mapema.
Wakati ambapo mnasema mazungumzo, pia limekuwepo swali la Smartmatic na hiyo secretariat. Ni baadhi ya yale ambayo hamtakubali kwenda kwa uchaguzi endapo hayatabadilishwa.
Tumesema hata kubali uchaguzi mpaka tufanye, sababu huu mfumo mpaka tuutoe. So unajua wanataka kutupeleka kwa hiyo kona ya kusema ati hatutaki uchaguzi ndio William Ruto aendelee. La, uchaguzi ni lazima ufanywe. Lakini tumesha raise, tumesema hatutaki mambo ya Smartmatics, we must have a procurement process ambayo itaanza upya, tuchague zile machines ambazo zinawezekana na tufanye auditing ya hiyo process yote ikuwe wazi, na hata ikiwezekana wapeane link kwa media houses so that ikuwe kama kule Uingereza kwamba hata media houses zinaweza fanya tallying. Na jambo la pili pia tumesema kwamba tallying ya presidential vote kikatiba na kisheria inasema ifanyike at polling station, matangazo inaisha, lakini tallying inafanyiwa at constituency level. Tumesema kwamba tunataka tusisitize this time round hakuna maneno ya Bomas of Kenya. Ati mtu apige kura kwa polling station yake kule chini, alafu mtu alete results mpaka Bomas of Kenya wa compile all the 46,000 polling station. La, tunasema inafaa tufuate sheria ambayo inasema the returning officer wa constituency ndio atakuwa final kutangaza matokeo ya urais. Alafu sasa hapa juu chairman wa IEBC atakuwa tuna summation ya 290 results.
Kuna swala la muda, wakati ambapo mnataka kila kitu kifanyike kuanzia wale ambao ni wanatoa vifaa vya uchaguzi kama Smartmatic na mengineo waondoke secretariat. Tuna muda wa haya yote kutekelezwa?
Bado tuko na miezi karibu 17. Kuna muda mrefu sana.
IEBC ilisema categorically hawawezi kutekeleza masuala ya delimitation kwa muda ambao umesalia.
Delimitation ni sawa kwa sababu pia ukiangalia katiba yetu inatuambia vizuri sana the maximum number of constituencies zinafaa tukuwe nayo ni 290, and therefore hatuwezi badilisha ama ongeza constituency yoyote.
Ile kitu ambayo wanaweza fanya ni kuangalia tu boundaries kidogo, kuangalia kama cultural differences, kumekuwa na dynamics kidogo, waweze badilisha boundaries, lakini kuongeza number of constituencies ama wards haiwezekani kwa sababu hiyo iko katika sheria.
Na mko sawa na hilo?
Sisi hatuna shida na hiyo kwa sababu kwanza tunataka bora ni Wakenya wanapiga kura. Hatuna shida na hiyo, but what we are saying is after these elections we must do delimitation kwa sababu tuko na constituencies zingine ambazo ziko na watu wengi sana, rasilimali haifikii watu vizuri. Tuko na constituencies zingine ambazo ziko na watu wachache, tuko na makabila zingine ambazo hazina representation katika bunge. So tungependa kuangalia hizo dynamics zote baada ya uchaguzi, tuweze fanya hiyo audit na IEBC iweze fanya delimitation at that time. But kwa sasa hivi, kwa sababu tumebaki na miezi 17 peke yake, ni lazima waangazie masuala ya kuhakikisha hii kura ambayo inakuja ni free and fair.
Wakati ambapo kutakuwa na mother of all demonstrations,
Tutafanya maandamano Kenya nzima kuhakikisha tutakuwa tumeweka kanisa mbele, tutakuwa tumeweka wamama mbele. Tutafanya maandamano Kenya nzima tuhakikishe William Ruto, sababu hii this is a recipe of chaos in ngoja kidogo, this is a recipe of chaos in 2027.
Siasa hizi
Hivi ndio fujo ya nini inaanza. Kama anatupiga kwa kanisa, je, kwa polling station atafanya nini?
Siasa hizi zimetajwa kama za kugawanyisha wananchi wakati mwingi, na siasa zenu wanasema ni mojawapo ya siasa ambazo hazina ajenda yoyote, bali kuhakikisha kwamba wananchi wanagawanyika kwa misingi ya kikabila.
Kama iko mkabila wa kwanza ni William Ruto Kenya yetu. Kama iko mkabila wa kwanza Lakini mkabila, angalia ile appointments zote anamake katika boards.
Ni rais wa taifa.
Angalia appointments amefanya katika ma departmental ma PS ambazo amefanya. Ukiangalia hao ma PS wote ambao wamechaguliwa na uangalie budget ya Kenya, utapata ma PS ambao wanatoka kwa jamii ya rais wana control 72% of the budget. 72%.
Watasema ni qualification if you are qualified.
Lakini so ikifika wakati wa kuchagua watu wake, hiyo ni qualification. Ikifika wakati sisi kuweka watu wetu pamoja, hiyo ni ukabila.
Unaweza kuangalia Wakenya ukasema amuendelezi kitu chochote kama hiki.
Lakini ukabila wenyewe uko kwa constitution. Angalia kwa schedule ya constitution. Wametaja kila kabila kwa jina. Wametaja Luhya, Luo, Kalenjin. So sio ubaya kusema kwamba sisi Waluhya tunataka tuwe pamoja.
Sio mara moja au mbili ambapo Rais William Ruto, sijui kama Emmanuel ako na hiyo bite upande wa pili, amesema kuhusiana na masuala ya hamna akili. Niruhusu tusikie hiyo sauti.
Tukipata wale mapolisi hawajaachishwa kazi, Riggy G amesema.
Nilikuwa natafuta bite ya Rais William Ruto lakini najua wataniwekea. Lakini niruhusu niulize, amesema mara sio moja, hamna ajenda, hamna akili katika masuala ambayo mnaendeleza. Ajenda yenu tu ni one term, hamna kitu kingine?
Ajenda yetu ni moja kwanza. Ni kumuondoa yeye kwanza, kwa sababu yeye ameharibu Kenya. Kwanza ukiangalia katika mfumo wa elimu, elimu yetu sasa hivi umedhorotika kabisa.
Juzi Rais William Ruto alisema kwamba elimu iliharibika wakati wa Daktari Fred Matiang'i ambaye yupo katika upinzani.
Wakati wa Fred Matiang'i yeye ndio alikuwa deputy president. So bado iliharibika.
Ila Matiang'i ndiye alikuwa ameshikilia.
Iliharibika. Hapana, Matiang'i alifanya free secondary education wakati wa Uhuru Kenyatta ulikuwa.
Wizara hii.
Ukiangalia transition from 100% transition ilikuwa inakuwa achieved. Sasa hivi tuko katika 60-70% transition from grade 9 to grade 10. Ile kitu ambayo tunasema kwamba ukiangalia mfumo wa elimu wa Kenya umedhoroteka kabisa. Ile university funding model alipeleka pale, sasa hivi university zote zina collapse. University hazilipi mishahara, university haziwezi sustain watoto shuleni. Ukiangalia sasa hivi kama mambo ya elimu, ni vizuri Wakenya wajue kwamba World Bank ilitukopesha pesa ya free secondary education, day secondary education. Juzi ilitupatia pesa. Hiyo pesa William Ruto amechukua, ameenda amemisappropriate. Hajapeleka kwa mashule vile ingefaa, vile katika ile maktaba yao, nini, agreement yao na World Bank. Vile amegundua kwamba World Bank wana insist, wanataka kujua kwa nini haja achieve 100% transition, ndio anaambia wazazi sasa pelekeni watoto shuleni with or without school fees. Ajui kwamba pale kwa shule principals watalisha nini watoto nayo. Kuna watu wana supply vitabu katika shule, watalipwa na nini? Anaambia watu waende shuleni bila hata sera ya shule. Hiyo ni kuharibu masomo, hiyo ni kufanya masomo ikue, kudunisha hata masomo. Ukiangalia mambo ya SHA, SHA ana insist kwamba SHA inafanya. Ndiyo, ukienda kwa hospitali upeane kadi yako ya SHA, Kama umelipia, utapewa matibabu.
Kama umelipia.
Nasikia? Ukishapewa matibabu, hiyo hospitali inafaa idai SHA. SHA ipeane pesa. Ikifika hapo SHA ilipi mahospitali. So inafika mahali hospitali zinakataa kutibu watu. Hospitali hazina pesa za kununua madawa, and therefore ukienda katika zile dispensaries zetu kule chini, ukienda katika zile level 2, 3 hospitals kule chini, hakuna madawa.
Na endapo Rais William Ruto na serikali yake imefeli, sera zenu ni zipi? Manake ameziuliza sio mara moja au mbili.
Lakini kazi yetu si kumwambia sera yetu. Kazi yake Sisi kazi ya upinzani kuhakikisha amefanya kazi.
Mnawaambia wananchi.